Habari, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wa ulimwengu. Mbele yenu naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya. Nina kila sababu tarehe 11 leo ya mwezi wa 12 mwaka 2023 ya kuzungumza na umma kwa mambo machache yaliyoko mbele yangu. Namba moja, natoa pole kwa mafuriko yaliyosababisha madhara na mauti kwa ndugu zetu mkoa wa Manyara kule Hanang. Ninaungana na serikali na wananchi wote kutoa pole, lakini muda sio mrefu nitafanya ziara mimi kama mchungaji wa taifa ili kwenda katika hilo eneo na mimi nione nitashiriki kwa namna gani ili kuwapa mkono wa pole wote waliokumbwa na majanga ya mafuriko ya matope kule Hanang. Lakini pamoja na yote hayo, nina mambo mengine ya msingi pia natamani nizungumze. Hivi karibuni tumesikia baadhi ya watu mbalimbali akiwepo yule mwendawazimu anayejiita Kigogo na akiwepo mtu mmoja anajiita Advocate Bukosi, sini Mwabukusi, si ni mwanasheria, si ni nani huyo mtu, lakini vile vile Tundu Lissu. Na kabla sijaendelea, naomba niseme tena, ashukuriwe Mungu, Tundu Lissu alitaka ni block Instagram, Twitter, lakini mtu mwingine ni Mange Kimambi, lakini pia Kigogo amesaka ni block kwa sababu alishindwa kudili na mtu kama mimi, mtu mwenye akili za Roho Mtakatifu naye tetea jeshi la Bwana. Nimeona kashfa ambayo Kigogo aliendelea kusambaza kwamba makamu wa rais amefariki, makamu wa rais hayupo tena duniani. Aliposti hilo. Baada ya kuposti ujinga wake kama huo, akaibuka mtu mmoja anaitwa Tundu Lissu, naye akapokea, akaanza kuhoji yuko wapi, pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa maelezo kwa jamii kwamba makamu wa rais yuko nje kikazi, kwenye kazi za maana, kazi muhimu za nchi. Lakini bado mambo yaliendelea kuzungumzwa na aliendelea kuchukua bango. Mwisho wa siku nikamwona mtu huyu naye anajiita Mwabukusi huyu.
Mali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali haitaki kuweka mikataba 30 na iliyosaini wameificha kwenye kabati. Mali asili za nchi haiweki wazi.
Sikilize
Na mwisho, wiki mwezi sasa, watu wanauliza yuko wapi makamu wa rais? Makamu wa rais sio mali ya serikali wala sio mali ya Chama cha Mapinduzi, ni mali ya Watanzania. Wana haki kwa mujibu wa ibara ya 18 kuambiwa yuko wapi. Mpaka
sasa, huyu anayeuliza yuko wapi makamu wa rais, anataka makamu wa rais akamwaga nyumbani kwake, anataka akamwage nyumbani kwake kama nani? Mwisho wa siku mimi nimesoma sanaa. Kuna somo moja inaitwa kwa Scott Character Method, yani kukubaliana na kile kilichoanzishwa. Kigogo alianzisha upotoshaji huu, akaongea mambo bla bla nyingi, na nikawaambia nyinyi mmekuwa kina nani? Mnaendelea kuwaza maovu juu ya viongozi wetu. Kigogo ni nani? Kwa hiyo nikaona moja kwa moja Mwabukusi ni mfasi wa Kigogo, Tundu Lissu ni mfasi nani? Wa Kigogo. Serikali imetoa majibu, imeeleza makamu wa rais yuko nje kikazi, ni kazi maalum. Neno kazi maalum haitangazwi, kazi maalum hazitangazwi, haitangazwi, na sio lazima kwamba makamu wa rais au serikali viongozi wanapoenda nje ya nchi waulize kwamba waage. Kazi zingine ni kazi maalum ambazo lazima serikali ifuatilie kwa utaratibu. Kikwapi sasa? Nimuulize Kigogo,
Mwabukusi na Tundu Lissu, mko wapi sasa? Tumemsikia makamu wa rais akiwa ibadani Jumapili pale, tumemsikia akihutubia, ni mzima wa afya njema, hana ugonjwa wowote. Mulisema amekufa, sasa ameishia wapi? Ndio maana mimi siviamini sana vyama vya upinzani. So mara nyingi havina point, vinaongea bla bla. Ninamuunga mkono Paulo Makonda, alisema kuna baadhi ya watu wanalipwa ili kutukana viongozi wa serikali, na Biblia inasema hivi, tuheshimu kila mamlaka iliyo kuu. Lakini watu hawa wamefikia wapi? Na kuna mjinga mwingine anaitwa Askofu na Mapinduzi, ajiita Askofu na Mapinduzi, naye vile vile. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi niwaombe mjiepushe na watu wanne. Kigogo msimwamini, huyo ana pepo la uongo. Na mtu wa pili Tundu Lissu msimwamini sana, huyu naye ana pepo la uongo. Lakini mtu mwingine anaitwa Mwana Mapinduzi, huyu naye ana pepo la uongo. Na mtu mwingine wa tano anaitwa Advocate Mwabukusi, huyu naye ana pepo la uongo na unafiki. Hawa wote ni hawastahili kuaminiwa. Haya ni maono ambayo Mungu katika roho akanifunulia. Roho za udanganyifu Tanzania ni hizo zenye malengo ya kuwafarakanisha Watanzania. Lakini pia kwa jambo hili ninalozungumza, Watanzania msijaribu kuunga mkono habari za mtu yeyote ambaye kama serikali haijasema mkamsikiliza. Jambo lolote linalohusu kiongozi wa serikali, serikali ndiyo yenye majibu kwa watu wake, sio Kigogo, sio Tundu Lissu, sio Mwabukusi, sio Mwana Mapinduzi, wala sio nani, isipokuwa ni serikali yenyewe. Na tuipende serikali yetu, tuendelee kuipenda, tuombee viongozi wetu ili tuwe kitu kimoja kwenye jambo hili. Ndugu zangu wapendwa, mimi niseme tena, Mungu awabariki. Amani ya Kristo isimame pamoja nanyi. Ndugu zangu waandishi wa habari, nina imani na vyombo vya habari vyote ya kwamba vinasimama kwenye haki na kila taarifa zinaenda kama ilivyo. Haya niliyoyasema, ninaamini atawafikia walengwa. Lazima tuheshimu viongozi. Tumekata hiyo. Twende sasa.
Dakika ngapi? Nyingi sana.
Ndugu zangu waandishi wa habari, leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 12 2023. Nimesikitishwa sana na baadhi ya viongozi wa dini, baadhi ya maaskofu, baadhi ya wachungaji waliojipanga kufanya vita na watumishi wa Mungu wanaohubiri Injili, hasa sisi mitume na manabii. Tarehe 8 tumeona kuna mikutano ya Injili ambayo iliandaliwa, hasa ilikuwa ni mikesha maombi. Kuna mkesha ambao aliandaa Nabii Kiria Malisa ambao ulifanyika hapa viwanja vya Posta Kijitonyama, ambapo kwenye mkesha huo alimwalika Prophet Passion number 1, namba 2, akamwalika mtu mwingine anaitwa Prophet Lava. Lakini watu hao walikuja wakiwa wengine na rasta, wengine wana tattoo, na Yesu Kristo aliwaokoa wakiwa vile. Lakini cha kushangaza, wamesimama baadhi ya viongozi wa dini kabla ya kuanza ule mkesha, walikuja kuzuiwa wale wageni wasihubiri, kwa sababu tu viongozi fulani wa dini wamezungumza na viongozi wengine wa uhamiaji. Wanakuja kuzuia ule mkesha usifanyike. Yaani wale watumishi Kutoka Marekani, South Africa wasubiri. Viongozi wa dini imefikia hatua gani? Na mimi niombe serikali, habari ya kuamini hawa watu, yaani msiwaamini, maaskofu wengi msiwaamini. Maaskofu wengi wameshafeli kiroho, wamepoteza mwelekeo. Sasa baadaye tumuunge mkono Prophet Kiria Malisa kwa huduma aliyoifanya, baadaye tumuunge mkono, baadaye tusapoti maono yake, lakini badala yake tunatafuta namna ya kumwangusha. Ujinga huu utaisha lini? Ujinga huu utaisha lini? Na ilifika mkesha mingi sana, lakini vile vile mtumishi mwingine wa Mungu anaitwa Pastor Tony Kapola. Pastor Tony Kapola naye kafanya mkesha kwenye viwanja vya Leaders Club, lakini bado kuna watu na wao